Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Media na kazi yetu ni ile ile tu unlock information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. In case wewe ni mgeni, utaona maandishi ni mekundu hapo chini, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Dr. JJ Mwaka ambaye ni CEO wa Four Plan Clinic, this time around ameingia katika headline na mwanadada Gigy Money. Tunafahamu kabisa kwamba Gigy Money amekuwa ni video vixen ambaye ameanza akiwa na hustle ndio that, lakini baadaye akaingia kwenye mziki akawa ameachia nyimbo kadhaa ikiwemo Papa, ikiwemo Kiki ni Gig na nyimbo nyingi tofauti tofauti. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimpa umaarufu Gigy Money ni zile drama zake katika mitandao ya kijamii. Yaani amekuwa na kashikashi tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikimfanya Gigy Money azidi kukaa kwenye peak. Sasa na Dr. Mwaka ambaye pia ni herbalist mzuri, daktari ambaye anatumia tiba za mimea na matunda, lakini this time around ofisi yake iko katika maeneo ya Sheikh Lango ambayo inafahamika kama Ubungo Plaza, na ofisi yake kwa jina inafahamika kama Four Plan Clinic, ambapo kwa mara ya kwanza alianza kufanyia kazi katika maeneo ya Ilala Bungoni. Lakini this time around hao watu wawili wote ambao nawazungumzia wameweza kuingia katika headline baada ya hii picha ambayo inaonekana ni picha ya harusi. Gigy Money amevaa kama bibi harusi, lakini yupo amepiga picha na Dr. Mwaka, na tunafahamu kabisa kwamba Dr. Mwaka ni daktari ambaye this time around tayari yupo katika ndoa na wanawake wawili, lakini this time around watu wameweza kunamba na kusema kwamba huenda anataka ongeze mke wa tatu ambaye anafahamika kama Gigy Money. Kupitia katika Instagram ya Juma Lokole 2 amepost picha hiyo na kuweka emoji za kushangaa. Baada ya kuwa amepost issue hiyo, Watanzania wengi wameweza kupita na kuweka maoni tofauti tofauti. Nataka nikusogeze na maoni at least matano ya mwanzo. Mmoja akasema, mwisho wa Dr. Mwaka umefika, suni utajijua ni mganga Mwaka atakapomfuma na Meja Kunta. Mwingine akasema, hii picha ya juzi nilisema kama mtu unamtaji kuanzia 200,000 na hujui ufanye biashara gani ikutoe, basi usipate tabu, ni follow usome idea kisha kuifanyia kazi, naamini ipo siku utakuja kunishukuru. Yani mtaji wa 200,000 unakupa faida 26,000 kila siku, simple tu. Hilo ni tangazo. Huyu mwingine akasema, subutu na kufa. Huyu akasema do hatari na nusu. Akasema sitaki kuamini ninachokiona, kama ni kweli basi spidi ya dunia kulizunguka jua ni nzuri kabisa, nitaomba nishuke, sitaki ujinga mie. Huyu mwingine akasema huyo atamweka sawa dokta, atanyooka. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Juma Lokole baada ya kuwa amepost picha hiyo ambayo inamuonesha mtu mzima Gigy Money akiwa na Dr. Mwaka wakiwa katika pozi la harusi. Sasa huko niwekea maoni yako.